Jambo na karibu Teachkrest. Jina langu ni Bi Ruth Kerubo. Nataka kukufunza kuhusu umuhimu wa isimu katika jamii. Naam, tulikuwa tumefika kuangalia malengo ya isimu katika jamii, na hivi sasa tunataka kuangalia umuhimu wa isimu katika jamii. Na tunapoongelea jamii tunamaanisha nini? Ni kundi fulani la watu wenye uhusiano fulani. Na huenda ikawa ni wanataaluma, labda mwanaanthropolojia, mwanasaikolojia, mhandisi wa mawasiliano na kadhalika. Tuanzie kwanza, umuhimu wa kwanza ni katika ufundishaji wa lugha. Kulingana na Mtui wa 2000 anasema kwamba isimu ni msingi wa kufunza lugha yoyote, kwani unaweza kuelewa umbile la ndani la lugha unayofunza na jinsi lugha hiyo hufanya kazi katika jamii ya wazungumzaji wake. Kwa mfano, tunajua katika lugha zote zinatumika kwa ajili ya mawasiliano, na tunajua lugha kama ya Kiswahili ni ya mkondo hewa nje, ila kuna lugha zingine unapata ni mkondo hewa wa ndani. Ndani. Hivyo lazima uweze kuelewa umbile la ndani la lugha hiyo. Pia ujuzi wa kiisimu humwezesha mtu kurekebisha matatizo katika utamkaji wa maneno. Kuna watu ambao unapata wana shida ya matamshi. Kwa mfano ni ra na l. Pale anapojifunza kuhusu labda ala za kutamkia, anaweza kurekebisha matatizo katika utamkaji wa maneno. Aidha, humsaidia mtu kujifunza lugha ya pili. Inaweza kuwa ni Kiswahili kama lugha ya pili, Kiingereza kama lugha ya pili, English as a second language. Na hapa ndipo hata mwalimu anaweza kupata kazi. Unaweza fundisha kokote nchini lugha ambayo mtu anajifunza kama lugha ya pili. Pia ujuzi wa kiisimu humwezesha mwanaisimu kujua ni kwa nini mwanafunzi anafanya kazi hiyo kuwa rahisi kumsaidia. Labda mtu anafanya makosa fulani, labda ni kidhembe, badala ya samaki anasema thamaki. Unaweza kung'amua shida alionayo na kuweza kumsaidia. Aidha, utambuzi wa nafasi ambazo lugha mbalimbali katika jamii hupewa. Unapata kila lugha huwa imepewa hadhi fulani katika jamii. Kwa mfano utapata hivi sasa kuna watu wanasema kwamba Kiingereza kina hadhi ya juu. Kwa nini? Labda kinajulikana na wengi duniani. Wengine wanasema hivi, English is the gateway of the world. Kwa nini? Unapata watu wengi wanafahamu Kiingereza na hivyo kinaweza kusaidia kupata hata ajira na mambo mengine ya kiuchumi. Katika ufunzaji wa lugha, isimu inatusaidia kuelewa mielekeo ya watu kuhusu lugha zinazozungumzwa katika maeneo yake na jinsi ya kukabiliana na mielekeo hiyo. Inaweza kuwa mielekeo hasi. Kwa mfano, kuna watu ambao walikuwa wanaamini kwamba Kiswahili ni lugha ya wachochole, ni lugha ya watu wa tabaka la chini. Lakini kusema kweli, Kiswahili ni lugha nzuri tu, inaweza kutumika na mtu yeyote. Haimaanishi kwamba we ni wa hadhi ya chini, we ni maskini na kadhalika, la hasha. Lakini wengi hata unapata so katika jamii ya Kiafrika, mtoto hata akizungumza neno la kimombo tu, anakuwa amefurahi. Lakini tuseme kweli, English is not a measure of intelligence. Unaona, eti mtu ameelewa anaweza kuzungumza Kiingereza, bado unadhani kwamba unaweza kupima uwerevu wake. La hasha, lugha zote ni sawa. Hivyo tuwe na mielekeo chanya kuelekea lugha zote. Haya, umuhimu wa pili ni katika tiba ya kimaongezi. Tunapoongelea kuhusu tiba ya kimaongezi, kuna makundi tofauti ambayo tunapata wana ulemavu fulani, labda wameathiriwa na ajali. Ulikuwa unazungumza vizuri, labda umeanguka chini, meno yako yameweza kung'oka. Hivyo kuna baadhi ya sauti ambazo hutaweza kutamka, kwa sababu tutakapokuwa tukiangalia sauti, tutaona kwamba baadhi ya ala za matamshi ni meno. Hivyo basi ikiwa utakuwa umeng'oka meno fulani, kuna sauti hautaweza kuzitamka. Hivyo Aweza kuona jinsi tunavyoweza kutumia. Unapata kuna kundi la mabubu, Kuna watoto ambao wamechelewa kuongea, kuna viziwi, kuna watu ambao ni vigugumizi. Utafanya nini? Hivyo katika tiba ya kimaongezi, isimu huwa na manufaa yafuatayo. Mwanzo ni kufahamu kipengele cha lugha kilichotatizika kutokana na ajali au mikasa mingine ili kuweza kuwasaidia waathiriwa. Labda mtu aliweza kuchomeka ama alipata saratani ya koo na hivyo hawezi kutamka hata sauti za koromeo kama ha. Hivyo unaweza kung'amua hitilafu ilitokea wapi. Unaweza kumsaidia mtoto ambaye amechelewa kuzungumza ama ana shida za kimaongezi. Na tusema kwamba disability is not inability. Na lazima mtu aweze kujulikana mapema, usimfiche mtoto nyumbani. Hivyo kama unaona mtoto wako labda milestone zake zimebaki nyuma, mchukue katika wataalamu wa tiba ya kimaongezi aweze kusaidika. Kuna delayed speech. Hivyo unamchukua pale ili kuelewa kipengele cha fonetiki matamshi ili kuweza kufanikiwa katika mafunzo ya ziada ya faayo. Unapata kuna mtu kama ni kigugumizi, Anaguguna, unaweza kumsaidia vipi? Labda hajazoea kutamka sauti fulani ama viungo vya maongezi vina kasoro fulani. Hivyo unaweza kutumia isimu kutokana na kipengele cha fonetiki matamshi ili kuboresha matamshi yake. Aidha, matumizi ya maabara ya kiisimu ambapo pana vyombo kama vile kioo cha kuangalia kinywa kinavyokaa, utembeaji wa viungo kinywani mtu anapotaka kutamka sauti fulani. Tulisema kwamba katika maabara unaweza kuangalia moja kwa moja na ikawa bayana mtu ana kasoro fulani. Wakati mwingine huwa tutapata tuna vifaa vya kufanya uchunguzi ule kama vile kioo. Aidha, tunaweza kuangalia ufahamu wa fonetiki matamshi hasa ya viungo vya kinywa vinavyohusika katika utamkaji na mkao wao. Unasaidia katika utamkaji sahihi. Husaidia katika ufundishaji wa viziwi. Viziwi ni watu ambao hawasikii, the dumb. Yeah, unapata wana shida, kasoro ya kutopata zile sauti au milio. Hivyo basi inabidi kuwa mwangalifu na makini katika mabadiliko ya midomo ya wazungumzaji. So mara nyingi hata tulipokuwa tukisoma na wao katika chuo kikuu ungepata wanaangalia lip, midomo, lips. They do lip reading, ndipo aweze kung'amua unazungumza nini. Na hapati sauti, lakini anaweza kuangalia midomo yako inavyosonga na kujua unazungumza nini. Aidha pia tunaangalia nadharia ya kisintaksia ambayo inachunguza sentensi. Inaweza kusaidia kuhakiki na kutoa suluhisho kwa wale wanaotumia lugha ishara. Kuna watu wanaotumia sign language. Hivyo lazima tunaona kwamba isimu ina umuhimu katika sekta hiyo. Sekta ya tatu ambapo isimu huonekana kuwa na udhabiti ni katika utafsiri. Na katika utafsiri tunapata ni kwamba ufahamu wa isimu hutumiwa kuchunguza na kubuni njia mwafaka za tafsiri. Kwa mfano kuna tafsiri sisisi. Tunaweza pata kwamba uchuzi wa kiisimu unahitajika katika kuipa tarakilishi utaratibu wa lugha unaofaa ili kurahisisha kazi ya utafsiri katika mikutano ya kimataifa. Labda tumekutana kama halmashauri ya mataifa ya Afrika Mashariki ama Afrika yote ama duniani. Hivyo basi tunahitaji tarakilishi, teknolojia ili kuweza kurahisisha utafsiri. Hivyo unapotaka kucommand ama kuprogram ile language, inahitaji kwamba uweze kuwa na umilisi kuhusu isimu. Aidha mwanaisimu anaweza kuipa ile kompyuta mashina ya maneno katika lugha asilia.
Na lugha pokezi na kuonyesha uhusiano uliopo. Kwa mfano utaona kama ni jina la Kisii, egekombe, la Kiswahili kikombe. Haya yote katika kimombo yanamaanisha cup. Unaona kwamba kuna uhusiano, kuna ile mizizi ambayo ni kombe, kombe. Hivyo unaweza kuona uhusiano uliopo pale. Umuhimu wa nne ni katika upangaji wa lugha. Tutakuja kuangalia upangaji wa lugha, hata jinsi kamusi huundwa na kadhalika. Tunaona kwamba ujuzi wa kiisimu huhitajika katika utungaji wa orthografia. Tunaweza kusema kwamba lugha fulani na sauti fulani kama ni 26 ni ngapi? Kama za Kiswahili hatujaweza bado kuafikiana ikiwa ziko 30 kutokana na kule kuwa na mang'oo. Pia kuna ujuzi wa kiisimu huhitajika katika usanifishaji wa lugha. Unapotaka kufanya usanifishaji wa lugha, standardization, lazima uwe na uzoefu wa sayansi ya lugha. Umuhimu wa tano unadhihirika katika kuelewa tabia, yani saikolojia. Lugha na fikra huhusiana, hivyo basi huwezesha kuelewa tabia za kibinadamu au akiwa pekee au anapoingiliana na watu. Kuna watu utapata labda akiwa peke yake huwa ni mnyamavu, lakini akiwa kwa watu wengine huwa anaweza kuzungumza. Unaweza kujua tabia za mtu kutegemea uhusiano na watu. Pia kuna njia ya kukusanya data. Hivyo katika kazi ya saikolojia tunaweza kutumia au kukopa baadhi ya njia za kufanya utafiti kutokana na isimu. Pia kuna umuhimu mwingine ambao ni umuhimu wa sita katika uhandisi wa mawasiliano. Na tunapoongelea watu na kazi zao, tulipata kwamba kuna mhandisi, yani engineer. Akiwa anafahamu isimu, mwanzo matumizi ya kipengele cha fonetiki ya kustika. Tutakuja kuitazama kwa ndani. Katika kufanikisha kazi yake ya mawasiliano, kwani anafahamu elementi za lugha. Anafahamu vile vipengele vya lugha. Pia anaweza kukadiria kiwango cha mawasiliano kinachopitia katika masafa mbalimbali kwa kutumia viwango mbalimbali vya mawasiliano. Unapata kwamba mhandisi mara nyingi hushughulika na mawasiliano. Je, hii sauti itamfikia mtu fulani? Hivyo atakuwa anatumia mambo kama mawimbi, the frequency, the waves, zinaenda vipi, what is their height? Hayo yote. Hivyo ni vizuri kuelewa isimu ili kupeleka ujumbe kwa waya au mawimbi ya redio, kipepesi, barua pepe na kadhalika. Hivyo katika sehemu hii nataka uende utafute umuhimu wa isimu kwa wanataaluma mbalimbali, kwa mfano mkufunzi wa lugha, mtafsiri wa lugha, mwanasaikolojia, mhandisi wa mawasiliano. Kimsingi tu tumeweza kuona kwamba kuna uhusiano kati ya lugha na taaluma zingine kama anthropolojia. Anthropolojia hujaribu kuangalia mila na desturi za jamii fulani. Kwa mfano utakuja kuangalia, tukiangalia historia ya usanifishaji wa lugha ya Kiswahili, kuna mahali ambapo waliweza kufanya maagano. Je, wanataka Kimvita, wanataka Kiunguja, ni Kipate, kisha wakaamua kuchukua lugha moja. Pia unaweza kutumia katika saikolojia, tulivyofika kusema kwamba kuna uhusiano uliopo kati ya lugha na fikra za binadamu. Pia kuna katika sosiolojia, mtu anafanya vipi akiwa miongoni mwa watu. Kufikia hapo tutaweza kuangalia historia ya isimu katika somo lijalo. Natumai kwamba umeweza kujifunza mambo kadha wa kadha. Kwaheri.